Hatimaye serikali imewauza kwa mnada ng'ombe wapatao 1100 wanaomilikiwa na mfugaji wa Kimasai kutoka nchini jirani ya Kenya walioingizwa hapa nchini kinyume cha sheria. Hatua hiyo ni utekelezaji wa amri ya mahakama ya hakimu mfawidhi wilaya ya Mwanga iliyoridhia ombi la serikali kutaka mifugo hao walioshikiliwa kwa takriban wiki moja sasa kuuzwa ili kuepuka athari za uharibifu wa mazingira. Mwandishi wetu Enos Masanja anaripoti zaidi.
Ni sehemu ya mnada ukiendelea katika kijiji cha Mgagao kilichopo kaskazini mashariki mwa wilaya ya Mwanga. Ng'ombe walionona mali ya raia mmoja wa Kenya Chamrani Kunza waliokamatwa na kushikiliwa wiki moja iliyopita sasa wamegeuka kuwa shubiri kwake. Lakini kama ilivyoada, vita ya kunguru ni furaha ya panzi. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema serikali hatimaye imeridhia uamuzi huo baada ya wawakilishi kutoka serikali ya Kenya kushindwa kuafikiana na matakwa ya kisheria yanayoongoza uingizaji wa mifugo kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine.
Sisi ni majirani na wao, tutakuwa majirani milele, kwa sababu ndivyo tulivyo tangu dunia iumbwe na mpaka itakapokuwa mwisho. Tunahitaji kutunza mipaka yetu kwa heshima, tunahitaji kuheshimiana, tunahitaji kuambiana. Kwa mfano, utaratibu unaeleza mtu akivusha mifugo kibiashara anahitaji vibali vya aina fulani. Ni vizuri sana tuheshimiane na jirani zetu, na baada ya hapa tutaitisha kikao cha pamoja cha wilaya zote ambazo tunapakana na namna ya kutunza utaratibu. Na hapa hatuzungumzii Ukenya na Utanzania hasa, tunazungumzia utaratibu wa kuvusha mifugo na biashara ya mifugo.
Naye katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi akasema zoezi hilo sasa litakuwa endelevu.
Hapa tu tunategemea kwenda Songwe, mikoa yote ya mpakani kama Rukwa, Katavi, pamoja na hata mkoa wa Tanga na Arusha pale Loliondo. Lakini ni wajibu wa wananchi kujua kwamba rasilimali yetu ni kwa ajili ya matumizi ya uzalishaji wetu na kukuza uchumi wetu ndani ya nchi.
Baadhi ya wafugaji katika wilaya ya Mwanga nao wakazungumzia hatua hiyo.
Eneo hili halitoshi ng'ombe kabisa. Kwa hiyo tunategemea, sehemu kubwa tunayotegemea ni Kenya. Sasa kama kweli leo tumeshuhudia ng'ombe wa ndugu zetu imeuzwa, je, tutaishije? Au hizi ng'ombe tutaweka wapi? Maana tunategemea Kenya kila mwaka.
Hii ni sheria inafuata mkondo, kwa hivyo kama sheria ilivyofuata mkondo, sisi tumelipokea vizuri tu, maanake kila nchi, kila mahali pana sheria zake.
Utaifishwaji na hatimaye uuzwaji wa ng'ombe hawa kwa njia ya mnada unalenga kukomesha biashara ya uingizaji kiholela wa ng'ombe kutoka nchi jirani ya Kenya unaofanywa na baadhi ya wafugaji wa jamii ya Kimasai kusini mashariki mwa Kenya na kuathiri mazingira katika baadhi ya maeneo ya mipakani hasa mkoa wa Kilimanjaro. Enos Masanja, Azam News, Mwanga.
Katika hali kama hiyo, huko mkoani Kagera mifugo 524 inatarajiwa kupigwa mnada kuanzia kesho baada ya kukutwa kwenye mapori ya akiba ya Burigi, Kimisi na Kasindaga. Mkuu wa pori la Burigi, Birigamungu Kagoma, ametaja maeneo yanayohusika na kuwataka wananchi kuepuka kuachia mifugo kuchungwa kwenye mapori hayo ya akiba.
Ya hapo kesho tunatarajia kupiga mnada baadhi ya mifugo iliyokamatwa hivi karibuni. Itafanyika kesho na kesho kutwa katika sehemu tatu tofauti. Tutakuwa na Katete ambapo ng'ombe wapatao, mifugo ipatao 300 itapigwa mnada, lakini tuna Nyungwe ambapo ipo ipatao 172 na Rusumo 52. Sababu ya kupiga minada ng'ombe hawa ni kwamba walikamatwa wakichunga ndani ya mapori ya akiba ya Burigi, Biharamulo na Kimisi kinyume na sheria namba 5 ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009.